Vile pastor ameongea kuhusu gavana wetu Natembeya. Gavana wetu Natembeya ni mzuri sana, ijapokuwa labda wale wenye wanamuadvise ndio wabaya. Kuna wakati mimi nimeongea naye kuhusu Birunda na kuna mtu akaingia kati, ikawa ni ngumu mimi kuja kuwatafuta mwende muone. Hata huyu Pastor Godfrey kuna kitu aliniambia sijawahi mfanyia, na gavana mwenyewe akaniambia kwamba tutapanga,
Yes.
alafu anipe siku ambayo nyinyi mtaenda kumuona. Kama ataona pale italeta, kama ataona MCA wetu anaweza ona vibaya kwa sababu nimepeleka ninyi kwenda kumuona, atatafuta mahali ambapo mtaenda kukaa naye. Kwa hivyo mimi nitaenda kumpatia hiyo report, nimwambie kwamba pastors yao niko na hiyo majina ambayo nimechukua. Nitakuwa na yeye by Tuesday, sababu ameniita pia kuhusu hii mambo ambayo nimekuwa nikifanya. Unajua nimekuwa nikifanya, si kuambia mtu, hata Pastor Wanyonyi sijamwambia, labda hiyo siku ndiyo atajua. Sasa gavana amefuatilia, ataniita on Tuesday tukae na yeye tuongee, na nitamwambia kuhusu mambo yenu, so that mkienda pale mnaweza muomba wapatie any project yenye mnaweza fanya. Kuna kazi mingi sana ambazo watoto wenu ama ninyi pastors mnaweza fanya mpate kitu. Sababu pastor wenyewe alikuwa anatuambianga kwamba usikae tu ati kwa sababu ataleta sadaka, lazima ukuwe na kitu yenye unafaa.
Yes. Unafanya.
That's why mimi nitaka kuwa pastor, lakini nikasema wacha nitafute kitu ya kufanya kwanza ndio nikuje nifanye.
Aha.
Sasa mimi nawaomba hiyo ripoti nitafikisha.
Sawa.
Hata kama itachukua muda gani, lakini nitamwambia.
Yes.
Asante.
Na nitamwambia atoke mwenyewe aniambie nataka kuona wako wangapi, nitamwambia mko wangapi, alafu muonane na yeye. Sio itakuwa ni sawa?
Ni vizuri.